Aisee, wazazi wako wako wapi?
Where are your parents?
Wapo nyumbani.
Eh?
Wapo nyumbani.
Umepishana nao wakati wa kusoma?
You in conflict with them?
Hapana.
Umepishana na fikra zao. Umesoma wapi?
Marurani kijiji cha Ndoruma.
Marorangi.
Ndio.
Ulikuwa unasomea nini?
What are you studying?
Nilisoma mpaka darasa la 7, sikuweza kuendelea kwa sababu matatizo ya babangu, alikuwa anaumwa sana.
Matatizo gani?
Baba alianza kuumwa toka sijazaliwa mpaka leo ameambiwa ana kansa.
Aha. Wazazi wako wapi sasa hivi?
Where are your parents?
Wapo nyumbani.
Naweza nikampata mama au baba?
Can I get your mom or dad?
Yeah, baba yupo, mama yupo pia.
Mama yupo na baba yupo.
Yeah.
Okay. Sasa iko hivi.
It's this way.
Naomba unitafutie mmoja wapo.
Bring one among them and prove you.
Alafu nikuthibitishie ninachokiongea. Hivi kuna mtu namfahamu hapa?
Do I know anyone here?
Ninajua siku na ninajua mwezi na ninajua ni wapi vilipotokea.
I know the day and I know the month and I know it.
Na ni kitu cha kawaida tu ya kifamilia.
And it's just an ordinary family.
Mzazi akafanyaje? Unamkumbuka mama anaongea nini?
Remember what that woman said?
Amesemaje huyu mama? Baba yake amesema? Eh?
Hawana akili.
Ndugu wangu, anakuonea huruma. Bro, hivi uone maisha yanavyoenda? Upambani?
Aren't you fighting?
Pambana.
Utafuti?
Tafuta sana ndio.
Kwa nini mambo inakuwa hivi?
Why are things becoming hard?
Sielewi.
Eh? Kwa nini yako hivi?
Sielewi.
Nisaidie tu kazi moja, nitafutie mzazi mmoja wapo.
Anyone work, bring your parent.
Aidha mama ama baba. Ulishawahi kwenda kwenye huduma ya kinabii?
Have you ever been a prophetic minister?
Hapana.
Na leo ndio mara ngapi kufika hapa?
Ya kwanza.
Sio mara ya pili.
Hapana.
Inabidi kwanza mtafute mzazi wako. Mimi kwanza sifanyagi kazi ambayo mtu hajui.
You must bring your parent.
Usipojua nitakujulisha, ikishindikana nitatafuta namna yote mpaka ujue.
If you do not know,
Yes.
Kwa sababu ukombozi inaanza na kitu kinachoitwa ufahamu.
make you know, because deliverance begins from something called knowledge.
Utaifahamu kweli?
You will know the truth, and the
Eh?
Kweli itakuweka.
truth shall set you free.
Ndio maana nataka uongee kwa sababu nataka ushirika na wewe.
That's why I want to be told, because I want fellowship.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Umeelewa vizuri eh? Kuna kitu kimetokea, wewe ndio nyota ya hiyo familia.
There is something that has happened, you understand that family.
Hakuna mwingine. Ila lazima ujue ukweli kwamba nini kimetokea.
But you must know the truth, what is going on.
Ndio changamoto itatuliwe. Nani mrahisi wa kuja, mama au baba? Kwa sababu wote wananifaa.
Yoyote tu.
Yoyote, nani kasa kati yao?
Baba au mama, wote ndio.
Baba au mama? Pastor Ezekiel yuko wapi? Pastor Ezekiel, naomba unisimamie hilo jambo mpaka nimpate mzazi mmoja wapo.
Let me get one among the
Sawa dadi.
Sawa eh?
parents.
Amina.
Tuzungumze. Umeelewa? Mwanangu, japo sikujui lakini umeshakwama muda mrefu. Sio kwamba utafuti na sio kwamba upambane.
I do not know you, but just stagnated long time ago.
Na wewe kuwa mwenye masuala ya udereva ni masuala ya uchumi tu, sio uhalisia wako.
Be a driver is not your reality.
Ni namna ya kupambana. Kuna kitu unachotafuta.
It's one among the way of fighting. There is something you're looking Now, this thing are not so.
Sasa hivi vitu havikai hivi, kuna mkwamo ulioko kwa wazazi wako.
There is a hand at your parent.
Umenipata vizuri?
You understand?
Tunachohitaji ni wao tu tuzungumze.
What you need is time so as we can speak.
Kwa sababu huenda wao nikaelewana
Now.
Perhaps I might understand that.
nao. Huyu sio dereva wala hata sio kitu anapenda.
It's not a driver. It does not like it.
Anatafuta hela, hamna kitu.
It's just looking for money. There is nothing else.
Wazazi wakati mwingine tujitahidi kuwa wavumilivu. Ukiamua kuwa baba, basi vumilia.
Parents, let us try to be patient.
Oh yes.
If you decide to be a father, be patient.
Fanyaje?
Vumilia.
Kuna kitendo ambacho mama yangu alikuwa anafanya. Mimi nilikuwa sijajua sababu ni nini.
There's an act that my mom used to do.
Yaani tukimkasirisha anachukua kanga anang'ata.
When we annoy her, she'd take, you understand?
Anachukua kanga anang'ata, baadaye anaacha.
Anang'ata.
Sasa sikujuaga sababu ilikuwa ni nini.
I never knew what was the reason.
Lakini nilipokuwa nilikuja kujua ilikuwa na maana gani.
But when I grew up, I knew the meaning.
Sawa jamani? Wazazi naomba tuwe na uimilifu.
Parents, let us be patient.
Ustahimilifu wa mambo mengine itatusaidia sisi kuwalea watoto.
Patience of other things will help us to nurture the
Amen.
Na ni moja ya njia ya kulea watoto wetu.
children. And it's one among the way.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Unasikia jamaa?
You hear?
Usiogope.
Do not fear.
Ni wakati wa nuru lakini unahitaji neema.
It's the time of light, but you need grace.
Of course, mambo yanayofanyika hapa ni makubwa.
Things that are done here great.
Na ni vitu ambavyo vinahitaji neema kubwa. Amen.
There's a thing that needs great
Yes.
Wakati mwingine hebu jitahidi kuwahi ili watumishi wa Mungu wakusaidie kuwa na amani.
grace. Other time, try to be early so as men of God can help you. Hold your peace.
Wewe muite mmoja wapo, tukae niwaambie ukweli, watengue walichoongea juu yako.
Call your parent. Let them undo what they have spoken,
Sawa eh?
Asante.
Ili ukafanikiwe. Na hata mafanikio yake haipo kwenye huu mkoa.
so as you can succeed. His success is not even in this region, it's at Congo.
Ipo Kongo. Inua mikono yako juu.
Raise your hand.
Sema kuanzia leo,
Kuanzia leo,
Say from today, whatever that
lolote lililofungwa mbele yangu
lote lilofungwa mbele yangu
is locked ahead of, by the
kwa mkono wa Mungu
kwa mkono wa Mungu
hand of God, let it be
liachiwe
liachiwe
free.
na mimi niendelee mbele vizuri.
na mimi niendelee mbele.
Let us
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Simama. Mungu akupe neema ya kunielewa. Naomba ili tunda.
May God give you grace to understand.
Ili tunda ni alama ya Mungu kwamba anakupenda.
This is the mark that God loves you.
Glory to Jesus.